Bana mtazamaji wa Bongo Exclusive all the way from Tandale Magharibi. Hapa nazungumzia nyumbani kabisa kwa kina Diamond Platnumz, na kikubwa zaidi CEO wa WCB Wasafi leo katika pande hizi hapa za Tandale Magharibi anatoa mkono wa Idi kwa wakazi wote wa Tandale Magharibi, na niko katikati kabisa ya foleni kubwa kama vile ambavyo unaona watu wako hapa kwa ajili ya kupokea mkono wa Idi, na leo ni siku ya sikukuu ya Idi Fitr kwa Waislamu wote, na kikubwa zaidi atahakikisha kila mmoja anaweza kujipatia mkono wake wa Idi, na hii mambo inafanyika katika sehemu kama tatu hivi. Kutokea Wasafi wanafanya hapa Tandale Magharibi ambapo atasimamia mwenyewe zoezi hili Diamond Platnumz, lakini pia zoezi hili liko maeneo ya Kariakoo pale ambapo yuko mjomba wake na Diamond anaitwa Ricardo Momo yuko pale, na Kigoma pia Kasulu kwa bubu yake na Diamond pia hili zoezi linafanyika kutoka WCB Wasafi Lebo. CEO ameamua kufanya hili katika kuhakikisha kila mmoja anajipatia riziki katika sikukuu hii ya Idi. Bongo Exclusive tuko hapa na tutakusogezea chochote kile ambacho kitaendelea mahali hapa. Kwa sasa hivi watu wako kwenye foleni kama vile ambavyo unaona, na kikubwa zaidi wanamsubiri Diamond Platnumz ambaye atafika hapa na tutaona zoezi litaendaje. Ndani pale kwa bibi yake nazungumzia, yuko mama Cassandra pale, mama yake Diamond Platnumz na baadhi ya watu, lakini pia tumeona bodyguards tayari wameshafika hapa, so soon as possible tutaweza kumuona Diamond akifika hapa na vile ambavyo utaratibu utakuwa umepangwa kwa ajili ya kutolewa kwa zawadi hizi. Hakikisha unabaki hapo hapo kuitazama exclusive hii live kabisa kupitia Bongo Exclusive. Niite Musa underscore the baddest presenter, tapita na watu wawili watatu hapa tuzungumze nao, alafu tuone wao wamejipangaje kwa ajili ya kupokea zawadi hizi. Check. Bana, tuko na baadhi ya raia ambao wamefika mahali hapa, na kikubwa zaidi kuna jamaa ambaye anajaribu kuelekeza watu na kupanga watu kwenye foleni vile ambavyo wanatakiwa wakae. Huyu jamaa anajiita ni mdogo wake na Nasibu. Bana, inakuwaje mzee wangu?
Ile ile baba mzee baba, ile ile.
Kama kawa. Unaitwa nani mzee?
Sisco Kiduku hapa.
Cisco Kiduku.
Miaka kobe.
Bana, wewe ni moja kati ya watu ambao unaona wanapanga watu na nini na nini. Unawaambiaje watu ambao wamefika hapa leo kwa ajili ya
Ah, yani watu hapa nawaambia vipi, kamkubwa anatoka.
Nakubali.
Bigi, sisi tunamuita Bigi.
Nakubali. Yeah.
Anakuja anatokuja kutusaidia, sio kutusaidia yani kama kutuahidi.
Kutuahidi.
Sio kutusaidia, maana kusaidia ni toe.
Yes.
Anakuja kutuahidi kamkubwa.
Na kubwa zaidi ambalo Diamond atakuja kulifanya mahali hapa leo ni nini?
Kwa hiyo hapa ni kubwa zaidi kuja kutoa kama Idi, mkono wa Idi.
Mkono wa Idi Mubarak.
Hapa si kwao.
Yeah. Hapa ni kwa nani yake hapo?
Hapa kwao kabisa kwao.
Kwao kwa nani yake, mama yake au kwa nani?
Yaani ni kwao. Asa mimi babu.
Kwao kiaje sasa? Nimesikia story kwamba hapa kwa bibi yake, si kwa baba yake.
Hapa kwao.
Kwao.
Yeah.
Kwao ni kwao tu.
Yaani kwao.
Haina noma. Na nini cha kuambia raia ambao wanakutazama sasa hivi?
Njoeni yote. Tandale kwa Mtogole.
Utaweza kupokea wote wale mzee?
Nasibu na wamudu.
Anaabudu. Hivi kati ya Diamond na Harmonize unafikiri nani ana mawe sana kuweza kumudu watu wengi?
Wewe sasa unajuaje hapo?
Kujuaje?
Wewe kwa akili yako unajuaje?
Mimi naona Harmonize ana hela sana.
Yaani nani?
Sikatoka Nigeria juzi. Harmonize.
Nani?
Harmonize.
Mimi simjui kwanza Harmonize.
Umjui Harmonize?
Mimi simjui.
Umjui? Konde Boy?
Simjui. Konde Boy?
Eh.
Simjui.
Konde Gang?
Simjui.
Ibra?
Ibra?
Eh. Bana, hawa wana wa Tandale mzee wanamkataa tembo wa Bongo Flava hapa, namzungumzia Harmonize Konde Boy, na ni watoto wa Diamond actually, kama vile ambavyo unaona. Sio cha kufanya, endelea kuitazama Bongo Exclusive, tuko hapa mpaka baadaye baadaye hivi.
Yes, mtazamaji ambao unaitazama Bongo Exclusive, Diamond tayari ameshafika maeneo ya kwao hapa Tandale. Diamond ameshafika maeneo ya kwao Tandale hapa, na kama hivyo ambavyo vile unaona bodyguard wako hapa na watu wengi of course wanatamani kupata pia riziki na wao, na tendo ambalo linafanyika hapa ni kuweza kujipatia ile riziki kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu leo anatoa mkono wa Idi kwa wakazi wote wa Tandale. So kama vile ambavyo unaona watu ni wengi sana ambao wamekuja mahali hapa, na tayari Diamond Platnumz ameshaingia ndani, watu wakiwa wanaendelea kushangilia kwa kumpigia makofi. Ni wakazi wa Tandale hao ambao unawaona, na shazi ni kama hilo ambalo unaliona hapo. Shazi ni kubwa isivyokuwa kawaida, watu ni wengi isivyokuwa kawaida. Ile kama hivyo ambavyo unaona shazi. Mtazamaji wa Bongo Exclusive, time hii hapa tayari Diamond Platnumz ameshaanza kugawa mkono wa Eid Mubarak na watu tayari wameshaanza kusogea kama unavyomuona hapo Diamond akiwa anapanga panga raia kuwa waweke njia mmoja mmoja aweze kusogea, na raia kibao tayari of course wameshaweza kujipatia Eid Mubarak kutoka kwa CEO wa WCB Wasafi Media pamoja na Wasafi Label. Bana, Bongo Exclusive tuko hapa na tutahakikisha kila kinachoendelea hapa this time around tutaweza kukujulisha, na hakikisha kuwa una subscribe Bongo Exclusive kwa kuja uweze kupata kwa ajili ya kuweza kupata exclusive kama hizi. Simba yuko hapo na anajaribu kuelekeza bodyguards waweze kuweka watu vizuri, na tunaona vile ambavyo watu wanaendelea kujipatia mkono wa Eid Mubarak kutoka kwa Diamond Platnumz, na nafikiri najaribu kushauri kuwa wazee pamoja na watoto waweze kuanza, alafu hao wengine watafuata. Diamond Platnumz mkono wa Eid Mubarak kwa wazazi wake, kaka zake, dada zake na baadhi ya ndugu zake kutokea maeneo ya Tandale hapa. Na kama vile ambavyo unaona watu ni wengi sana ambao wamejitokeza of course mahali hapa kwa ajili ya kuweza kujipatia chochote kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Na kumbuka aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuambia vijana kuambia watu kuwa leo atakuwepo nyumbani kwao hapa Tandale Magharibi kwa bibi yake kabisa, ambapo amekulia hapa na amelelewa maeneo haya. Na nimependa kwa sababu ni nabii ambaye of course amekubalika kwao, kwa sababu tunaona watu vile ambavyo wamempokea kwa shangwe sana wakiwa wanaimba Simba Simba. Endelea kuifuatilia Bongo Exclusive na nafikiri unaweza kuona vile ambavyo watu wanabarikiwa zaidi, wako very blessed. Mereto Musa underscore the baddest presenter, niko hapa and behind the camera niko na mwanangu Yuzo Yusuf, au sio unaweza kumuita Rock HD, katika kuhakikisha kuwa tunakuletea kabisa matangazo haya mubashara kutokea pande za Tandale. Tayari watu wameshaanza kupatiwa pale mkono wa Eid Mubaraka, na tunaona watu vile ambavyo wanaendelea kupokea mkono wa Eid Mubaraka. So mtazamaji wa Bongo Exclusive, ili uweze kupata exclusive nyingine kali kupitia Bongo Exclusive, basi hakikisha kuwa una subscribe chini ya hii video. Kuna neno subscribe hapo, bofya hilo neno, kisha utaona kengele inatokea, click hiyo kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification za chochote kile ambacho si tutaposti kupitia Bongo Exclusive. Tuko Tandale live hapa. Yes, mtazamaji wa Bongo Exclusive, watu ni wengi kama vile ambavyo nimekuambia, na hii ndo njia ambayo mtu yote anapatiwa zawadi Eid Mubaraka anapita kwa ajili ya kuja hivi. So nitajaribu kuzungumza na watu wawili watatu ambao nitakutana nao hapa, alafu tuone inakuwaje na watuambie wao wanaonaje mara baada ya kupata zawadi. Na niko na mama hapa. Mama, tunaweza tukaongea kidogo? Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Swaiba Hamisi.
Umefika hapa toka muda gani?
Mimi nimefika hapa tangu saa 6.
Sawa, unamwambiaje kijana wako Diamond Platnumz baada ya kuwapatia mkono Eid
Mimi namwombea kila la heri, yani aendelee na moyo kama huu, kwa sababu wasanii wengi sana hawana moyo kama huu. Kwa hiyo namwombea kila la heri mwanangu.
Mmemlea wenyewe?
Tumemlea sisi wenyewe mtoto wetu wa Tandale na amekuwa katika makuzi mazuri.
Asante sana. Na watu ni wengi sana vile ambavyo unatazama na unaona watu ni wengi, na hii ndio njia ambayo watu wote wanaopata mkono Eid Mubaraka wanapita. Na niko na mama hapa. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Filomena Ernest Nyakunga.
Umefika saa ngapi hapa mpaka umeweza kupata?
Nimefika tangia saa 2.
Purukushani zikoje hapo?
Ziko jasho zinatutoka hapa, ila nashukuru Mungu.
Neno moja kwa Diamond.
Nzuri. Namshukuru Mungu aendelee na Eid Baraka njema.
Asante.
Bana, tuko ndani ya Eid Fitr, Eid Mubarak, ndio maana unaona Mnyamwezi pia nimekula kanzu fulani hivi, hii kuashiria kwamba tuko ndani ya Eid Mubarak. Nimeswali wewe. Wako watu wengi sana ambao wanapata mkono wa Eid Mubarak kutokea nyuma yangu, na Diamond Platnumz Simba yuko mahali hapa, na watu wengi wanapata zawadi kama vile ambavyo unatazama. Najaribu kuwakamata kuzungumza nao pia kwa watu ambao wanapata. Dada, habari yako?
Wewe mshikeni mimi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam, sogea huku kidogo tuongee Mariam. Imekuwaje umekuwa mshindi kuweza kupata zawadi kwa haraka? Watu ni wengi sana.
Ni wengi.
Ni wengi. Unasema unamwambiaje Diamond kwa neno moja la shukrani?
Nashukuru.
Unamshukuru?
Ndiyo.
Asante sana. Watu ni wengi sana kama vile ambavyo unaona, na tunajaribu pia kuzungumza na baadhi ya watu, lakini pia media ziko nyingi hapa na wengine wamepata hela. Nikitazama naona kuna watu wamepata cash kabisa, pesa taslim shilingi 10,000, lakini kuna watu wengine wanapata nyama pamoja na mchele kilo moja, sijui ni kilo ngapi zile, pamoja na shilingi 5,000. Hii yote kwa ajili ya mkono wa Idi Mubarak. Endelea kuitazama Bongo Exclusive, nitapita na mtu mmoja wa mwisho alafu nikupeleke moja kwa moja kule ambapo Diamond anaendelea kutoa mkono wa Idi Mubarak. Watu ni wengi kama vile ambavyo unaona, mtazamaji wa Bongo Exclusive. Cha kufanya endelea kusubscribe, lakini pia shuka chini ya video yako hapo kuna neno subscribe, bofya hapo, click kengele ambayo itatokea, utakuwa na tisha zaidi, na naamini kabisa utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupokea update zote. Yes, watu ni wengi, najaribu kuzungumza na watu wawili watatu hapa tuone inakuwaje. Watu ni wengi sana actually, na kina mama ni wengi mno ambao wameweza kujipatia mkono wa Eid Mubarak kutoka kwa Diamond Platnumz. Yes, mama mtu umefurahi. Umeniambia umepata nini na nini?
Hivi hapa.
Nini na nini?
Yangu hela soda ya
Umepata hela soda 5,000, umepata mchele na nini?
Asante sana.
Una nini cha kumwambia Diamond?
Asante, namshukuru sana.
Asante sana. Yes, watu ni wengi wamekuwa na furaha sana mtazamaji, kama vile ambavyo unaona. Acha mimi nafurahi sana kuona hichi kitu ambacho kinafanyika hapa kwa Muislamu ni jambo kubwa na laheri sana. Kwa Waislamu ni jambo kubwa na ni jambo la heri sana.